Jambo mtazamaji wa runinga ya Pendo TV popote ulipo, ni matumaini yangu kwamba ubuheri wa afya. Karibu ndani ya Shajara ya Pendo TV, nikupe dakika 30 za habari, uchambuzi na maelezo. Msomaji ni Asami Masi. Habari inayotufungulia ni kutoka kaunti ya Bungoma ambapo kamanda wa polisi Francis Kooli amemwalika Nabii Yohana kumtembelea katika afisi zake tarehe 2 mwezi wa 6 mwaka huu kumwelezea jinsi anavyoliendesha kanisa lake. Ameyasema haya baada ya kumtafuta nyumbani kwake na kisha kumkosa na baadaye kufanya mazungumzo na mkewe.
County Police Commander wa polisi amemwambia atembelee ofisi yake baada ya Jamhuri. Baada ya Jamhuri tarehe ngapi? 2. Ya akuje tu. Na akuje pia na vyombo yake ya kazi. Vyombo yake ya kazi. Vitabu, Biblia. Si yako na Biblia yake? Hiyo Biblia yake akuja naye atuhamasishe kuhusu Biblia yake aliyotengeneza yeye. Wale wananchi wamekuwa wakikuja hapa wanasema sisi tuko na hii kanisa ya Muungano na tuko na Biblia yetu. Sasa tunataka kujua pia Biblia hiyo inasema nini. Kwa hivyo akuje siku hiyo, nimempatia hii mwaliko, akuje tuwe na moja kwa moja tuongee, ili makanisa ziweze kujisajili, ziende ifuate utaratibu ya kawaida, ili kusiwe na hii mambo ya watu kutokuwa na madini ambaye hatujatambua. Na najua kwamba sijui muliandikisha hii kanisa hii
Hii hakuleta jina pale.
hawakuleta.
Yes sir.
Tulikuwa nataka hii iwekwe pia kwa ile zimewekwa yote ya area hii iwekwe katika makaratasi yetu, ili tujue kanisa zetu ambaye ziko hapa ni hii na hii na hii. Lakini kama haiko kwa hiyo orodha ya majina na makanisa ambaye ziko katika area hii, then tunakuja kuuliza kwa nini hawakuja kusema kuna kanisa letu hapa. Sio ni sawa? Kama kanisa lenyu hatuna katika vitabu vyetu, si mpaka tuulizane. Mpaka tuulizane kwa nini haijawekwa. Nataka pia kujua hapa, ndio nikiulizwa maswali, tuko na kanisa ngapi hii Bungoma County, nielezee kwamba niko na makanisa kiasi hii katika kaunti yetu. Sisi tumekuja kwa uzuri, hatuna ubaya yote.
Kwa majina naitwa Nalonja ama Catherine ama Malikia. Wameniambia wangeongea na nabii kuhusu kanisa yake na mwenyewe hajampata bado, ndio tumewaambia wakirudi wataongea na yeye kwa urefu. Komanda amesema akikuja aende kwa ofisi yake, waongee na yeye ile maswali yenye walikuwa wamekuja kumuuliza. Mimi ni namba 10, niko na watoto 5 na yeye.
Na katika kaunti ya Vihiga ni kwamba jamii ya Wakristo wa madhehebu mbalimbali kaunti ya Vihiga wamejiunga na wenzao ulimwenguni katika shirika la Ofa Afga lenye makao makuu nchini Ufilipino ili kujijenga kiimani na kiuchumi.
Akiongea wakati wa warsha ya kuweka mikakati na kujuza wanachama majukumu yao katika kanisa la PAG Kipchekweni wadi ya Banja, kaunti ndogo ya Hamisi, kaunti ya Vihiga, mwakilishi wadi wa Banja katika mradi huo wa Ofa Afga, yani One for All and All for God, Kasisi Jairus Kedogo alikuwa na haya ya kusema.
Mimi ni ward rep wa Banja, Hamisi Sub-State, Vihiga State. Tuna shirika ambalo linaitwa Ofa Africa ambalo lilianzishwa na mzungu ambaye anaitwa Jubel Balbal, anatoka kule Ufilipino, na yeye alikuwa mhubiri ambaye maisha yake yalikuwa maisha ya chini. Mungu alimsaidia na umaskini wake ukawa umeisha, na hapo ndipo alipoanza kufanya kazi yake ya uhubiri. Na baada ya Mungu kumuinua zaidi, akapanua mipaka yake, Mungu akamzidishia. Alipata fedha mingi na mali mingi, na akaona ya kwamba hizi pesa hawezi kutumia Yeye peke yake aliweza kuona ya kwamba tuna maskini, tuna watu wengine ambao maisha yao ni ya hali ya chini. Kwa hivyo akaona ya kwamba anataka awasaidie. Kwa hivyo akaangalia na akaona ya kwamba anataka kusaidia watu kutoka ulimwenguni kote, na kwetu sasa hapa Kenya, na akaona ya kwamba kupitia kwa ambassador wetu ambaye anaitwa Eliud Wabomba Waliaula, na walipokaa pamoja wakaangalia sura ya Kenya na wakaona ya kwamba Kenya tuna sub counties mingi na counties mingi ambazo zina shida. Kwa hivyo waliweza kuchagua counties 15 hapa Kenya, na Vihiga County ikawa moja ya hizo county. Kwa hivyo katika Vihiga tuna sub state ambazo ni tano, ambazo ni Hamisi, Vihiga, Sabatia, Emuhaya na Luanda. Kwa hivyo hili shirika ambalo linaitwa Ofa Afaga liliingia Vihiga kuanzia mwaka wa 2019.
Mradi huo utajumuisha wahubiri, waimbaji, wazee, wajane, wanaoishi na ulemavu, vijana na mayatima, huku ukisisitiza sana Ukristo.
Na wale watu ambao waliqualify ama waliweza kuona ya kwamba wasaidiwe, watu wa kwanza ni mayatima, watu wa pili ni wajane, watu wa tatu ni wale ambao hawana nyumba vizuri mahali pa kukaa, hawana makao mazuri, wale ambao ni za physically challenged. Ofa Afaga ilikuja ikafika mahali wakaona ya kwamba wanataka wasaidie watu katika vile viwango. Number 2, hili shirika lilipoanza lilianza kwa ajili ya kuweza kusaidia wachungaji ambao walikuwa wanafanya kazi yao ya uhubiri. Na kwa hiyo wakati walipokaa chini wakaona wachungaji peke yao hawataweza kusaidiwa kwa ajili ya hili shirika. Kwa hiyo wakaweka watu wengine ndani, vile ambavyo nimeeleza, hao ndio wanaosaidiwa. Na hili shirika letu makao makuu yako kule Vihiga Mbale.
Wanaojiunga na mradi huo sharti wajitambulishe kikamilifu ili kuziba pengo la udanganyifu.
Jambo lingine ni kwamba ili ya kwamba kuingia kwa hili shirika la Ofa Afaga lazima ujisajili. Ukisajili upeane namba yako ya kitambulisho ile ambayo iko kwa kitambulisho vizuri, mwaka ambao ulizaliwa, na email yako peane, na hiyo vitu yote uwe balance ndio uqualify kuweza kuingia kwa hili shirika.
Nikiripotia Pendo TV kutoka kaunti ya Vihiga, mie ni Shadrack Bruno Maguli.
Na katika kaunti ya Busia ni kwamba wakulima katika kaunti hiyo wamehimizwa na kufunzwa umuhimu na ubora wa ufugaji kuku kama njia moja ya kuimarisha ufugaji huo ili kuzuia mambo yanayotokea ya kiuchumi.
Kuku bora tulianza saizi ni karibu miezi 4-5 hivi. Niko na personal target as a foundation ya ku roll out kuku 100,000 kwa Matayos yote, ambayo from an economic value tunasema kwamba kwa miaka kama 3 hivi in total tutakuwa na kuku ambao tukiuza kwa useme kwa shilingi 600, 800 hivi, we would have invested in this community ya Matayos a total of 30 billion Kenya shillings. Ningependa kama inawezekana to try market yetu. Wakati tulikuwa tunapeana kuku hapa Matayos, tulikuwa na soko letu ambao ni watu wa East Meat, walikuja wakawahakikishia kwamba watachukua kuku hata kama tuko na kuku 100,000 kwa kila siku. So ningependa before we roll out phase 2, we test our market, tuuze kuku wetu, ndio nikirudi niwaambie nilikuwa na kuku 3,000, nimeuza au kuku kwa shilingi 800, so tunaweza weka phase 2. Tunajaribu markets nyingi, ndio tukirudi kwenu tutawaambia tuko na soko, na hii soko inatupatia bei fulani, na hiyo bei is the best in the country. Formally tuta engage even the governor, tumkae na yeye tuone ni nini ataweka kando ambayo inaweza patia wakulima wetu chakula. I think tuko na position, tuende tukae naye tumwambie sisi tumefanya hivi, tumefika hapa, tungependa wewe pia utupatie kidogo.
Okay, mimi nilipewa kuku 100 na kwa saizi kuku wangu wamemaliza wiki moja na mwezi mmoja. Tulikuwa tunapewa hizi vitu kwa kikundi.
So kuna kikundi kingine hata ilipewa 200, kuna kikundi ilipewa 150, ilikuwa na uwezo wa kikundi. So uwezo wetu ulikuwa mchanga, ndio sababu tukakubali kuku 100. Hii teknolojia jinsi mimi nafikiria inaweza tufaidi, kwa sababu hawa kuku hawakai muda mrefu ndio wauzwe. Mi naona si kazi ngumu, ni kazi rahisi, kwa sababu utafanya kama ni asubuhi, uamka asubuhi utafanya kazi za, utazishughulikia, utazipa maji, usafi utafanya, alafu uendelee na shughuli zako za mchana.
Kwa saa hii niko na kuku 100 za kike, alafu za dume 131. Matarajio makuu katika hizi kuku, najua kwamba itanitoa katika hatua ingine, itanifikisha hatua ingine. Hizi kuku zikiendelea vizuri, nitaenda pia kulipia watoto wangu school fees, hata ninaweza hata jenga nyumba. Naona nyumba yangu inaendelea kudhoofika. Ninatumainia kwamba hizi kuku zikifanya vizuri, ninaenda kuendelea katika miradi yangu ya hapa nyumbani. Kwa kuku ni mradi ambao haina kazi nyingi. Ni kama unalisha tu mtoto wako, kwa sababu naamuka asubuhi, ninazimwagia maji, ninapatia chakula, ninaenda kutafuta, ninaenda kufanya shughuli zingine.
Imepunguza umaskini, na hii mradi inatusaidia kusomesha watoto. Na sababu moja, mradi wa kuku ni mzuri kwa sababu ukiwa na kuku, hata mtoto ikiwa amefukuzwa school fees, ni rahisi sana, unashika hiyo kuku ukipeleka soko unapata hiyo pesa na mtoto anarudi shuleni. Na tutaendelea na mradi wa kuku kwa sababu ni mzuri, hata ukipata mgeni.
Unajua kuna itikadi ya kwamba kuku anakufa, ndio kitu kinga ambayo kimelegeza watu wasifuge kuku, lakini kuku zikiwa katika mazingira mzuri na zilishe kwa wakati unaofaa, zinakuwa haraka na zinakupatia pesa mapema sana.
Na mtazamaji, habari hiyo kutoka kaunti ya Busia ndio inatuhitimishia Shajara ya Pendo TV awamu ya kwanza. Nachukua mapumziko mafupi, nikirejea nitakuwa nakupasha mengi zaidi.
Unayoitazama ni runinga ya Pendo TV na hii ni Shajara ya Pendo TV. Karibu tena. Na kwingineko ni kwamba machifu kutoka kaunti zote 47 pamoja na wananchi wameomba kushirikiana na Baraza la Kitaifa la Kudhibiti Magonjwa ili kuzuia na kubuni mbinu mpya za kukomesha kusambaa kwa ukimwi miongoni mwa watoto, mimba za mapema na ukatili wa kijinsia.
Sasa when we talk about demographic dividend,
Wimbo wa Ministry of Interior ni wimbo moja, kwamba tupambane na kile kitu kinaweza kuongeza ukimwi, tupambane na kile kitu ambacho kinaweza fanya wasichana wetu wasiendelee na masomo na wasiendelee na maisha mazuri, na tupambane na gender based violence. Chiefs na police, hakuna kumalizia kesi yoyote ya aina hii nyumbani. Lakini shida kubwa si ya machifu, ni nyinyi wananchi. Mnamwambia, unajua huyu sisi ni watu wa nyumbani, si hata wa nyumbani. Sasa baba akistakiwa ndiye alikuwa analeta mkate kwa nyumba, itakuwaje?
Kuna study ilifanywa ikaonekana kuwa kwa watoto na pia hao wanarika wale wako between 15 to 24 hawana correct information ya HIV. Ni kama around 50% pekee wako na correct information. Kama una correct information utasaidika.
Gender-based violence among adolescents have increased eightfold in the past decade, from approximately 2,466 in the year 2013 to 21,457 in the year 2022. This is unacceptable. These figures demand our urgent attention and action.
Na katika kaunti ya Kakamega ni kwamba gavana wa kaunti hiyo Fernandes Barasa amezindua ujenzi wa kiwanda cha kutengeneza mbolea katika eneo la Matawa, eneo bunge la Mumias Magharibi.
It's important that I briefly explain the importance of Regen Organics intervention in the sanitation economy. Currently, Kakamega County faces a huge challenge in the management of waste, and this cuts across in all the 14 counties which form the Lake Region Economic Bloc. With rapid urbanization, generation of waste is increasing at an alarming rate. Kakamega and Mumias towns alone generates upwards of 2,400 tons of wastage per day. Yet we have a capacity of mopping just about 1,200 tons of solid waste per day. This company targets to collect waste from the entire Lake Region Economic Bloc, with its population of over 14 million people. The fertilizer manufactured will be available to farmers in this region at a subsidized rate. We therefore look forward to a future of enhanced food security in this region. The investment here by Regen Organics is worth 1.2 billion Kenya shillings, and Kakamega is one of the just 8 counties which were considered as the most preferred for the investment by USAID through the Kenya Investment Mechanism, and this plant is the second of Regen Organics investment in Kenya. After today's groundbreaking, it will take an average of 18 months for the plant to be fully operational.
Na katika makala maalum iliyoandaliwa na mwanahabari wetu Shadrack Maguli ni kwamba mgagana upo hali wali mkavu. Huo ni usemi wake Vincent Bwani na Vade Alumasa. Licha ya changamoto ambazo amepitia katika maisha, hajakata tamaa, ila anazidi kupambana na maisha. Wacha tuyasikize.
Unapoingia njia ya Gisambai Mbale kwa wale wanaotokea Gisambai au Mbale Gisambai kwa wale wanaotokea Mbale, katika eneo la Matuga unakaribishwa na vitu aina mbalimbali vilivyoundwa kwa ustadi kwa kutumia vipande vya miti na kuegeshwa kando ya barabara ili kuwavutia wateja. Kwa karibu kuna bango lenye maandishi Reza Rustic Ridge yake Bwana Vincent Bwani na Vade Alomasa. Bwana huyu alianza kutusimulia safari yake.
Safari yangu ya hii Mgogo Rustic imetoka mbali. Imetoka mbali, nimekaa hapa kwa miaka Nimekaa hapa kwa miaka 5 after kumaliza chuo changu. Kuna makaratasi kadhaa zenye bado hazijanisaidia. Yaani nilitoka Nairobi nikakuja nyumbani nikaanza na kazi ya ng'ombe. Ng'ombe sikuweza, nimefuga kuku, kuku sikuweza. Bado zote zilikuwa zinaniangusha. So nikakaa kuboeka kidogo, nashindwa naweza fanya nini na hii maisha venye ni ngumu. Nikakuwa na idea fulani ya kutengeneza miundo za rustic. Rustic miundo za viti, lakini ni za garden, garden zinafanya balcony, hata ndani ya nyumba bado zinafanya. Na sikuwa hata na capital. So nikaanza nikachukua mwaka kama 1.5 ya ndani ya nyumba natengeneza tu nikiweka ndani ya nyumba. Juu unajua lazima hii kazi lazima pia tena uko huko, lazima ukuwe na discipline ndio umanage. Ilikuwa ni hard sana juu kupata vifaa ya kutengeneza hizi chisels nini, juu sina mashine yote. So nikasema naweza fanya aje, na niko naona ni kama niko na hii ujuzi. Nikaanza kutengeneza tu misumari, misumari ikae kama chisel. Na nyundu hizi zetu za kudunga ndani kijiti. Nikaanzia hapo pole pole, ingawaje bado hata mahali penye nimefikia bado sijapata hizo mashine za kutumia, lakini nili manage kuweka display pole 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 pole, ndio nikaamua sasa niziweke kwa kiwanja.
Je, Vincent Bwani na Vade Alumasa ni kipi kinamtia mtisha kufanya kazi hii ngumu na ya kuchosha?
Vijana lazima tupende kujituma. Kujituma ni muhimu sana, despite usione usichukulie unyonge ati hauna kitu chochote chenye unaweza fanya ama hauna kitu chenye hakuna kitu hujasoma nini. Pia makaratasi zinafika mahali haziwezi kusaidia, lazima tutumie tu akili zetu.
Licha ya kazi anayoifanya ya Mgogo Rustic, safari yake ya masomo ilikuwa vipi?
Nikiwa mdogo kuanzia class 1 mpaka class 8 nimesoma tu mkoa wetu wa Gisambai, Gisambai Primary hapa juu. From nursery class 1 to class 8. Nikatoka hapo nikaenda Busali Union Secondary School. Huko nikakaa miaka 2, nikatoka hapo nikateremka shule ya Kibagala kutoka sasa form 3. Juu hapa nilisoma mwaka moja. Nimechukua tena hapo nilichukua mwaka moja bado ni school fees, ikabidi niende Nairobi nisaidiwe pesa ya mtihani nini. Nikasomea shule inaitwa Kabiro High School kama private student. Mimi mtihani yangu nilifanyia meteorological. Nimefika class form 4. Baada ya form 4 nikatulia kidogo, nikajihusisha na hii makazi kidogo za mtaani zenye mnajua lazima at least hata ufagie fagie kidogo. Toka hapo ndio sasa nika join college ya machines operator. Nimesomea bulldozer, nimesomea katapia, nimesomea machines kidogo kidogo, hata bado sikumaliza chuo chenyewe juu ya bado pesa, sikuwa na pesa.
Vincent Bwani na Vade Alumasa anakiri kuwa licha ya uzoefu katika kazi hii ina changamoto si haba.
Tangu nianze kazi hii kazi ya rustic kama furniture, hakuna ufadhili wote nimepata. Hakuna, sijapata ufadhili wote, nimekuwa tu na ugumu kabisa. Hakuna mtu wote amenishika mkono hata kidogo, ama hata mwenye amejaribu kunipongeza, hakuna. Hakuna, ni kung'ang'ana tu mpaka saa hii nimeziweka hapo hivyo kwa ujuzi wangu, lakini bado sijakutana na mfadhili wote.
Licha ya changamoto zilizoko katika kazi hii, Vincent Alumasa anaienzi kwani inamkimu kimaisha.
Kufikia wakati huu inanisaidia kidogo kidogo sana juu bado sijafika ile lengo langu lenye nilikuwa nataka. Juu kupatana na nikiweza taka sasa kupatana na akili yangu inisaidie sana, lazima nikuwe na vitu kidogo zenye zinaweza rahisisha kazi yangu, kama machine kidogo, at least nikuwe na hata kitu kama hizi mavitu kama sandpaper, varnishing. Ni juu si ati nimezitengeneza nikaziacha, ni juu sina uwezo wote wa kutengeneza nifikie mahali penye nataka kitu yangu moja ikiwa ikuwe mzuri.
Vincent anapinga vikali ukataji wa miti na kusihi wenyeji kulinda mazingira kwa vizazi vijavyo.
Miti zenye natumia ni miti zenye nakuta kama labda kuna zenye Zinakuwa zimeanguka chini kutoka juu. Kuna zingine nakuta zimeanguka kwa barabara, kuna zingine nakuta zimewekwa mahali kwa vibanda kidogo, zinataka kupika chips ama kukaranga hizi vitu, najaribu na bembelezana mpaka nizipate. At least nione badala ya kuzichomwe nitumie na creation yangu, art yangu. Hivyo sijai upande wa kukata miti, sijakata kwa kazi yangu, hapana. Mi upanda na tena wenzangu, ni vizuri mazingira yetu lazima tuhifadhi, na tuhifadhi kwa styles zote kabisa. Unaona kama upande wangu hata kuna stool nikienda kuonesha huko nje ilitengenezwa na miguu kidogo. Hii stool yenye unaweza kalia na usikie uko comfortable kabisa kama art. Ilitengenezwa na vijiti tu, vijiti kidogo kama hizi. Fikiria ni kuni, si kuni. Zinaweza fanya kitu mzuri ambayo yenye inaweza tuwekea kitu kwa tumbo na bado itusaidie hata kwa vitu zingine mingi za daily life.
Amewataka vijana wenzake kutochagua kazi na kujituma ili kujipatia pato halali.
Ushauri ambao naweza wapatia vijana wenzangu kwa wale ambao wanang'ang'ana na kazi za ofisi ni lazima kila mtu mimi najua aliumbwa na kipawa yake. Kuna kitu chenye unaweza fanya apart from hiyo kazi ya ofisi. Juu unaweza kuta pia tena, okay, mtu kama mimi nimesoma, niko na karatasi kidogo, lakini hizi karatasi zenyewe bado hazijanisaidia kidogo. That's why niliona nikikaa chini ni waste time. Naona ni kama nitakuwa mtu useless kwa community yangu. That's why nikakuja na hii idea ya kufanya hii kazi yangu hii. Na hata mi hata okay, nakwanga mpaka hapa na vijana wenye wanaweza nisaidia juu hii si kazi yenye unaweza fanya peke yako. That's why lazima pia tena nilie vijana, niko na vijana kama 4. Na wote bado si ati ni vijana wenye hawajasoma, bado ni vijana wenye wamesoma. Lakini bado tunafanya na so kwa wale vijana wengine wote inatakana jihusishe tu na kitu fulani yenye bado inaweza kusongesha kufanya kitu fulani na kudumisha maisha yako. Si lazima utoke huku nje. Sasa hivi unasikia kuna hata kwa hii mkoa wetu kuna vijana wengine wamejaribu kupotea, wengine wanajihusisha na mambo mbaya. Hapana, juu hata mimi nikitembea kwa hii barabara na niko na vijana wangu wenye nawaambiangi inaweza kuwa mzuri sana kama tunaweza shikana, ingawaje hatuna support yote na hatuna venye means yote ya kupata pesa, lakini tuko na idea, tunaweza shikana tufanye tu kazi. Mungu na yeye halali. Kazi tu, juu hapa ni art, unapiga art kidogo, tukifundishana moja mbili tatu, ni kama polytechnic. Lazima itupatie faida.
Nikiripotia makala maalum, mie ni Shadrack Bruno Maguli.
Na katika habari za spoti ni kwamba waziri wa michezo Ababu Namwamba ametangaza kuwa wizara ya michezo itahakikisha kuwa ligi kuu ijayo itakuwepo na hela za kuwapa washindi baada ya rais wa shirikisho kutangaza kuwa msimu huu washindi huenda wakakosa kutuzwa. Amesema haya baada ya kukutana na mawaziri wa michezo kutoka kaunti zote nchini wakijiandaa katika uzinduzi wa Talanta Hela.
Yes, tuwapigie wonderful, wonderful. Yes, thank you. Thank you. Tumpigie makofi. County number 11.
In the next season, for instance, you've been hearing a lot of conversation on social media, in mainstream media, of how little winners of the Kenyan Premier League are taking home. It's because of the absence of proper sponsorship package for football in this country. But I'm promising you, we are putting together a mega package, a package like has never been seen before, ahead of the start of the next Kenya Premier League season. That will include live broadcast of football, that will include significant sponsorship money going to the pockets of clubs and therefore the pockets of players. That is part of what we are putting together under this Talanta Hela.
Na mtazamaji, hapo ndipo nahitimisha Shajara ya Pendo TV. Endelea kutazama Pendo TV kwa habari nyingine zaidi na vipindi unavyovipenda. Nimekuwa msomaji wako Asami Masi.
Mama huyo.